Hasara za kutotimiza kusudi. Inakuwaje iwapo simu, kiti hicho ulichokikalia, choo unayotumia isingekuwa inatimiza kusudi lake? Haifai. Si ndio? Ya, hiyo ndio madhara sasa ya kutotimiza kusudi. Madhara ya kutotimiza kusudi ni vice versa ya hizi faida za kutimiza kusudi. Utakosa amani na furaha. Utakuwa unafanya vitu tu ambavyo yani hujisikii. Unaenda tu kazini kwa sababu tu yani hupati ile furaha. Wanasema hivi, kuna msemo wanasema kama if you want to be happy, at least every day make two people happy. Yaani unataka kuwa na furaha, usihangaike kutengeneza furaha yako. Watengeneze watu wengine wapate furaha. Wakishapata furaha itakurudia. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi kile mwapimiacho nanyi mtarudishiwa kiasi cha kujaa, kusukwasukwa na kumwagika. Ukiwapa watu furaha, furaha itarudi kwako. Haleluya. Lakini pia utakosa kuoa, utakosea katika kuoa na kuolewa. Wewe Mungu amekupa wito wa uchungaji. Unamwoa mtu ambaye hana wito wa uchungaji. Unategemea nini? Huduma itakufa. Huduma itafanyaje? Yaani kuna wamama wengine hataki kabisa mama mchungaji hataki mgeni yoyote nyumbani. Taua nani? Lakini pia huwezi kuacha alama. Ukifa wewe, tumemaliza, tumezika, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumesemaje? Tumemaliza, ni kwa ufupi tu, lakini kikubwa nilichokuambia, rudi kwa Mungu aliyekutengeneza. Anajua kusudi la wewe kukuleta hapa duniani. Mungu anasema hufanya kazi na wale wampendao. Unatamani kulijua kusudi la kuumbwa kwako, mpende kwanza Mungu. Mpende sana Mungu, maana hafanyi kazi na watu wasiompenda. Unatamani Mungu uwe karibu naye akuelekeze, Bwana nilikuumba ufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mrudie Mungu. Acha njia za mikato mikato. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma katika kitabu kile cha Yohana 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtapokea. Nimesema tunarudi kwa aliyetutengeneza, atupe kujua kilichotuleta duniani, lakini tukae ndani yake kwanza. Sisi tukae ndani yake, halafu maneno yake yakae. Kuanzia leo mkajisome. Nina mabinti zangu kama watatu. Hawa walioandaa hii kongamano ni mabinti. Hao mnaona wamevaa white white. Hao ndo mabibi harusi watarajiwa hao. Hawa wameandaa kongamano hili. Na kati yao wapo watatu wamemaliza Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Nitamani kuwapa zawadi lakini naona muda umeisha. Yupo mmoja anaitwa Wokwesi Linda. Hayupo. Kuna mwingine anaitwa Rahabu Kibona, amemaliza na yeye. Wow, huyu hapo. Mpigeni makofi jamani. Huyu neno limemjaa huyu. Lakini tuna dada mwingine anaitwa Advocate Sei. Nadhani yuko mkoani. Bwana Yesu asifiwe. Katika huduma hii tuna program ya kusoma Biblia yote kuimaliza. Na siku tukiandaa jingine watasimama hapa kama 50 waliomaliza Biblia yote. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa karibu na Mungu hutaki kusoma manyobuku yake, huwezi. Na huwezi kulifahamu kusudi. Ninaomba tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa hiki ambacho Mungu umekaachilia ndani ya watoto wako. Tazama Mungu, tunaamini kabisa mbegu hii ambayo umeiachilia itaota na itazaa matunda. Asante kwa kunitumia kama chombo tu. Ninalibariki na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu, na wote tuseme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu ambao wanatamani walijua kusudi la kuumbwa kwao. Wanatamani kuanza upya na Mungu. Nimesema Mungu hafanyi kazi na wale wasiompenda. Anafanya kazi na watu wanaompenda. Natamani kutoa tu dakika 5, muda wangu umeniachia. Wale wanaotamani kumpa Yesu Kristo maisha yao. Nyosha mikono pale ulipo. Kama umenyosha mkono, naomba utoke mbele hapa tafadhali. Hiki ni kitendo cha muhimu sana, sitaki kuondoka hapa sijakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema tunarudi kwa Mungu. Mungu anasamehe, Mungu anagairi mabaya. Unatamani kuanza upya na Mungu. Unatamani kulijua kusudi la kuumbwa kwako. Usimuonee aibu mtu yoyote. Biblia inasema ukinionea haya mbele za watu, nitakuonea haya mbele za Baba yangu. Praise team tafadhali, nataka wimbo wa kuabudu very shortly, like 2 minutes. Hawa wakiwa wanakuja mbele. Naja mbele zako, Baba wa mbinguni, naja mbele zako, ewe Baba wa mbinguni, naja. Oh Baba, Baba wa mbinguni, naja mbele zako, ewe Baba wa mbinguni. Ja mbele zako Baba wa mbinguni, naja mbele zako, ewe Baba wa mbinguni, naja. Unatamani kumpa Yesu maisha yako? Tafadhali nyosha mkono. Biblia inasema ukinionea haya mbele za watu, na mimi nitakuonea haya mbele za Baba yangu. Huenda umekuwa unaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Unatamani Mungu akufunulie kusudi la kuumbwa kwako. Hebu rudi mbele za Mungu, tengeneza na Mungu wako, akupe mwanzo mpya. Huenda umejichafua huko. Mungu ni wa rehema, anasamehe na kugairi kabisa. Bado tunayo nafasi, bado tunayo nafasi ya kubadilika. Tunayo nafasi ya kubadili. Baba, oh, nataka kubadilika leo. Tengeneza maisha yangu Baba. Oh, naja mbele zako. Oh, Baba wa mbinguni. Kuna nafasi kama unatamani kuanza maisha yako na Bwana, unatamani Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunayo nafasi. Usionee haya hawa watu. Siku ya mwisho tutakuwa wengi zaidi ya hawa, na kila mmoja atatoa hukumu. Utapewa hukumu mbele za watu wengi namna hii. Kwa hiyo ukimwonea aibu Mungu wakati huu, na yeye atakuonea aibu mbele za Baba yake. Unatamani kubadilisha maisha yako, unataka kuanza mwanzo mpya pamoja na Bwana, tunakukaribisha. Amen. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Ninaamini kabisa ulikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ninaanza mwanzo mpya. Karibu katika maisha yangu, karibu ndani yangu, ukafanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nitaishi maisha yanayokupendeza wewe. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.